Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na aliyekuwa kocha wa klabu ya soka ya Simba Sven Vandenbroeck. Tuliona kocha huyo aliweza kutimka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa makubaliano ya pande mbili, na huenda kulikuwa na sababu zikitajwa ni kwa nini kocha huyo ameweza kuondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Yeye mwenyewe aliweza kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba ameondoka Simba kwa kutokana na sababu moja ya kwake binafsi, yani maendeleo yake binafsi, na nyingine ni kwa sababu ya kifamilia. Sababu za kifamilia ndiyo zilizompelekea kuondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na huenda tuweza kushuhudia mwenye Sven anaweza kufunguka na kusema kwamba viongozi wa Simba Sports Club waliweza kumtamanisha abaki, yani Mohamed Dewji pamoja na Barbara Gonzalez waliweza kumshawishi abaki, lakini kwa upande wake yeye aliweza kuondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi siku za hapo karibuni, siku mbili tatu hivi. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia siku ya leo aliyekuwa kocha wa klabu ya soka Simba ya Tanzania Sven Vandenbroeck amejiunga na klabu ya Far Rabat ya ligi kuu nchini Morocco kwa mkataba wa miaka miwili. Huenda Sven Vandenbroeck aliona kwamba kuna ofa nono, ndiyo maana ameamua kujiunga na AC Far Rabat ya nchini Morocco, ambapo klabu hiyo inashiriki ligi kuu nchini Morocco. Ni klabu kubwa tu kwa sababu ukiangalia kwa sasa katika msimamo wa ligi kuu inashika nafasi ya 11 katika timu 17, na ukiangalia imecheza michezo mitano, imeweza kushinda mchezo mmoja, imedraw mchezo miwili na imeweza kufungwa michezo miwili. Na ukiangalia magoli ya kufunga imeshinda magoli matano na imefungwa magoli matano na imeweza kuvuna alama 5 katika michezo mitano iliyocheza hiyo FC Rabat ya nchini Morocco. Na tunaona Sven ameweza kujiunga mkataba wa miaka miwili, huenda ametajiwa ofa nono katika kikosi hicho, kwa sababu ukiangalia hata mwenyewe katika kuvunja mkataba alisema ameangalia maslahi yake mwenyewe, ndio maana ameamua kuvunja mkataba na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Huenda kule atalipwa donge nono kuliko ambalo alikuwa akilivuna katika Simba Sports Club. Hii inaitwa tenda wema uende zako. Ndio maana Sven Vandenbroeck ameweza kuisaidia Simba Sports Club kutwaa taji la ligi kuu Tanzania bara, ameweza kusaidia Simba Sports Club kuipeleka hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Vile vile Sven Vandenbroeck anakumbukwa kwa kutwaa kombe la Azam Federation Cup. Vile vile Sven Vandenbroeck anakumbukwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa kutwaa ngao ya jamii. Ni moja kati ya kombe kubwa sana ambalo tunaliona lilikuwa likishirikiwa na timu kadhaa, lakini kwa upande wake Sven Vandenbroeck ameweza kutimiza ahadi na kubeba kombe hilo, na tunaona kwa sasa ameamua kukimbilia katika klabu ya FC Rabat ya nchini Morocco. Na ukiangalia Sven Vandenbroeck ameweza kuitumikia Simba Sports Club katika michezo 55 na ameweza kupata ushindi michezo 39 huku akisare michezo 10 na kupata vipigo 6, na ameweza kutoa makombe kama tulivyokuambia. Vile vile aliweza kutoa tuzo ya kocha bora wa mwaka 2020 baada ya kujiunga katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi msimu mmoja na kutoa ubora wa ukocha kwa mwaka huo. Sasa kocha huyu ameweza kuchukuliwa na miamba ya soka nchini Morocco inayofahamika kwa jina la Far Rabat. Ni moja kati ya klabu kubwa, ndo kama tulivyokuambia katika msimamo wa ligi Morocco inashika nafasi ya 11 ikiwa imecheza michezo mitano, basi wameweza kushinda mchezo mmoja tu, wamedraw michezo miwili na kupoteza miwili na kuvuna alama 5 katika michezo mitano waliocheza. Huenda Sven ana jambo lake kule Morocco na anataka kubadilisha soka la Morocco kwa klabu hiyo ya FC Rabat iweze kuwa juu kama tunavyoishuhudia Simba ni moja kati ya timu ambayo imeweza kuwa kubwa. Lakini kwa upande mwingine kwa sasa kocha anayetajwa kuchukua nafasi ya Sven Vandenbroeck katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni kocha anayefahamika kwa jina la Rene Wale, anaye pia huyu ni moja kati ya makocha ambao alishawahi kufundisha klabu ya Al Ahly ya kule nchini Misri, vile vile kufundisha Anderlecht ya Ubelgiji. Ni moja kati ya makocha ambao ni raia wa Uswizi na ana title kubwa sana. Simba ukiangalia kwa sasa wanashiriki mashindano makubwa, huenda kocha huyu akawafaa. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako wewe, mpe neno moja kocha Sven Vandenbroeck baada ya kujiunga na klabu ya FC Rabat ya Morocco. Mpe neno moja kwa nini ameamua kuisaliti Simba. Asante, bye bye.